Billion shillings diesel consignment did not come from the pockets of businesswoman Ann Njeri Njoroge. It has further emerged that the oil does not even belong to Galana Energy's oil company, as claimed by Cabinet Secretaries Davis Chirchir and Kipchumba Murkomen. An investigation trailing the billions of shillings suspects that the money that have been unlawfully withdrawn from public coffers given to Njeri to order the consignment, sell the oil and return clean 17 billion shillings to those who gave her the money.
Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe mambo ya ajabu ambayo yanaendelea kutokea katika taifa letu tukufu la Kenya katika utawala wake William Samoei Arap Ruto. Mtazamaji, hatimaye mtetezi wetu wa Kenya, seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah ameamua kutufungua macho wa Kenya tuweze kujua kile ambacho kinaendelea katika mafuta ambayo inasemekana kwamba ni ya Ann Njeri, mafuta ambayo inasemekana kwamba ni ya pesa ya Kenya bilioni 17. Okiya Omtatah amechukua muda wake akafanya uchunguzi, lakini pia akaja na jibu watu ambao wanamiliki hiyo mafuta. Kumbe hata si watu ambao wako mbali, kumbe hata si Ann Njeri, ni watu tu ambao wako hapo karibu kabisa na serikali. Unajua mtazamaji, wakati Raila Odinga alisema kwamba hiyo mafuta haiwezi kuwa ya Ann Njeri, hiyo siku ndio Wakenya wetu na wafuasi wengi wa baba, unajua baba is always right. Kwa hivyo wakati Raila Odinga alisema kwamba hiyo mafuta haiwezi kuwa ya Ann Njeri, ndio Wakenya wengi walianza kufikiria tofauti kuhusiana na Ann Njeri, na hata kuna waandishi wa habari ambao walienda mpaka nyumbani kwake Ann Njeri na wakamkuta mama yake. Mama yake akasema kwamba mtoto wake hajamuona kwa miaka 5, lakini anasema kwamba hajui kama amepata pesa kama 17 billion, lakini pia mazingira ukiangalia background pale nyumbani vile kunakaa na 17 billion kidogo haingiani. Ni vile tu Raila Odinga alisema kwamba huyo mama hakai 17 billion. Unaona mtazamaji, kumbe hii mambo yote ilikuwa scripted mtazamaji wangu. Hata mama kusema alishikwa akapelekwa sijui wapi, akaenda akateswa sijui nini. Kumbe hiyo mambo yote ilikuwa scripted. Nikwambie kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto iko number 1 kwa kuscript. Si uliona vile aliscript mambo ya kupigia watu simu? Watu tu ambao wanawajuana nao, anapigia mtu anasema ako Kakamega, anapigia mwingine anasema ako Kisii, watu ambao wanawajua. Kwa hivyo hii mambo yote Okiya Omtatah ametufungua macho kabisa na tukajua ukweli wa mambo. Nataka nikupe nafasi kwanza usikilize video ambayo imefanywa na nadhani ni NTV ama KTN. Nadhani ni KTN News. Utazame hiyo video alafu pia tutaangalia hiyo statement ya Okiya Omtatah. Tuangalie vile Okiya Omtatah amezungumza, kwa sababu Okiya Omtatah naye tunamjua kwa kuchunguza yuko sawa sawa, na ametuchunguzia kila kitu na amekuja kutuambia ukweli ni nani mwenye anamiliki hii mafuta ya 17 billion. Ni pesa yako mtazamaji wangu. Kabla hatujaendelea, kabla sijakuchezea hiyo video mtazamaji, na kuomba tu kidogo, chukua sekundi yako moja ama mbili ujiunge na familia ya Jtany Daily Politics kama wewe ni mgeni hapa, na uweze kuturn on notification ili tukiachia video huo wa kwanza kuweza kuipokea. Lakini pia kama wewe ni returning subscriber ama kama tayari umesha subscribe, chukua sekundi yako moja ama mbili uweze kulike hii video na uweze kuishare ili Wakenya wengi wajue ni nani ambaye anamiliki hii mafuta ya 17 billion, waache kumwekelea Ann Njeri ambaye anasemekana kwamba hawezi kuwa na anamiliki shilingi bilioni 17. Mtazamaji, hata kabla hatujaendelea, nataka kwanza tusikilize hii video ya Okiya Omtatah ambayo imefanywa na KTN, alafu tuendelee.
Billion shillings diesel consignment did not come from the pockets of businesswoman Ann Njeri Njoroge. It has further emerged that the oil does not even belong to Galana Energy's oil company, as claimed by Cabinet Secretaries Davis Chirchir and Kipchumba Murkomen. An investigation trailing the billions of shillings suspects that the money that have been unlawfully withdrawn from public coffers given to Njeri to order the consignment, sell the oil and return clean 17 billion shillings to those who gave her the money. The investigation describes Ann Njeri as a front of the heist through which billions of shillings were cleaned and laundered. KTN's David Muthoka reports on how billions of public money may have been taken from the public coffers to conduct a billion shillings dirty deal that has Ann Njeri Njoroge at the eye of the storm.
In September last year, when the Ministry of Energy and Petroleum withdrew from the Consolidated Fund 16 billion shillings purportedly for subsidies to private financial enterprises. 4 months later, in January this year, the same ministry withdrew from the consolidated fund some 9 billion shillings also for subsidies to private financial enterprises. Then, in June this year, at the closure of the previous financial year, the Petroleum Ministry withdrew from the same consolidated fund 17 billion shillings that was also subsidies to private financial enterprises. It is the questionable 17 billion shillings that an investigation by Busia Senator Okiya Omtatah suspects did not go to subsidies, but rather into the pockets of one Ann Njeri Njoroge. What for? Omtatah suspects to order a 17 billion shilling consignment of diesel from overseas and clean the money by selling the oil locally and returning the billions of shillings to those who gave her. Only that this time the money will not go back to the public coffers but to their pockets. In his investigation, Omtatah names two cabinet secretaries who have refuted that the oil belonged to Ann Njoroge and maintained that it belongs to Galana Energy's oil company as persons of interest. According to the Busia senator, there is a direct correlation between the 17 billion shillings, which was unconstitutionally withdrawn from the Consolidated Fund in June 2023 to subsidize unnamed private financial enterprises, and the contested 17 billion shillings between Ann Njeri and the two cabinet secretaries. He says that he reasonably suspects that Ann Njeri, who from all indications could not and cannot raise the 17 billion shillings which was used to purchase the fuel, is the private financial enterprises that received the 17 billion shillings from the Ministry of Petroleum in June this year. Omtatah further alleges that the contested shipment of fuel is the product through which the money is being cleaned or laundered. He continues by challenging the two cabinet secretaries to stop fooling the nation and come clean on their relationship with Ann Njeri, whom he reasonably believes is their front in the heist, but whom they have fallen out with. In his report, the senator adds that the relationship between the 17 billion shilling consignment of diesel and the 17 billion shillings paid in subsidies cannot be denied unless the two cabinet secretaries make a once and all full disclosure of the identity of the private financial enterprises which benefited from the money.
Billion, 17 billion mtazamaji, sio pesa kidogo, ikisemekana kwamba imetoka kwa mfuko ya Wakenya. 17 billion ni pesa nyingi sana kama imetoka kwa mifuko ya Wakenya ambao wanazidi kuumia kila siku. Kwa hivyo Okiya Omtatah amejaribu kutufungua macho kwa sababu unajua wakati Raila Odinga alisema kwamba hii mafuta haikai kuwa ya Ann Njeri, ndio Wakenya wengi hata walianza kuzungumzia kuhusu hiyo mafuta. Wakenya wengi kwa mfano, Wakenya wengi sana walikuwa wanajua kwamba hii mafuta tu ni ya Ann Njeri, lakini wakati baba alisema kwamba hii mafuta haiwezi kuwa ya Ann, nadhani kwamba unajua baba, nimekuambia kwamba baba is always right. Kwa hivyo baba akizungumza jambo analizungumza kwa busara kwa sababu ya uzee, lakini pia analizungumza kwa experience kwa sababu amekuwa kwa hii mambo kwa muda mrefu. Kwa hivyo hawezi akazungumza tu kwa sababu ya kufurahisha watu, anazungumza kitu ambacho anakimaanisha. Na kutoka hapo ndio unaona Okiya Omtatah amechukua muda pia akafanya uchunguzi wake, ametupa jibu kwamba hiyo mafuta hata sio ya Ann Njeri. Kwa hivyo Ann Njeri alikuwa tu ni mambo scripted ili Wakenya waweze kujua hiyo mafuta ni ya Ann Njeri, lakini haikuwa yake hata kidogo. Ndio serikali ambayo tuko nayo sasa hivi, mtazamaji wangu. Ndio serikali ambayo tuko nayo hapa nchini Kenya. Ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unakubaliana na mambo ambayo anasema Okiya Omtatah ama una maoni tofauti? Tuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi. Kwa sasa, bye bye.
Ujumla. Lakini pia